Ili kuwa mwanafamilia bora wa Chamsa TV, tafadhali bofya neno subscribe na gonga alama ya kengele ili kupata habari na matukio mbalimbali yanayotokea kila juma.
Ghafla kufumba na kufumbua, nikashangaa nimetoka kwenye mwili wangu wa kawaida, nimepelekwa sehemu nyingine tofauti na mazoea yangu. Ninaposema tofauti na mazoea, maana yake nilipelekwa eneo moja lilikuwa hakuna kitu chochote kirukacho wala kitambaacho, na lile bonde lilikuwa halina nyumba, lilikuwa halina miti, lilikuwa halina wanyama.
Bwana anaagiza makabila yote, mataifa yote wapate tubu.
Ndipo tukaanza kushuka lile bonde. Tulipokuwa tunashuka lile bonde, nimekwambia limeshona watu msongamano. Lile bonde hakuna hali yoyote ya matumaini.
Anaagiza watu wote wapate kutubu waje kwa Yesu.
Nikaogopa, nikauliza, nikasema samahani, naomba niulize. Akaniambia uliza. Nikasema mbona hawa watu ndimi zao zimevutwa namna hiyo, kwa nini? Akaniambia kwamba unapoona hii sehemu hakuna maji, unapoona hii sehemu hakuna hali yoyote ile itakayowaletea maji ili waondokane na kiu. Halafu kiu walionayo sio sawa na kiu iliyoko duniani.
Hujambo mtazamaji wa Chamsa TV, daima tunakujali na Sayari TV nuru ya maisha. Hapana shaka umzima wa afya njema. Karibu katika kipindi bora kabisa cha shuhuda na simulizi, ambapo leo tutaangaza moja kwa moja ushuhuda kutoka kwake mwinjilisti Nyisaki Chaula ambaye anaishi jijini Mbeya maeneo ya Uyole. Nyisaki Chaula alipata neema mnamo mwaka 1991 mwezi Desemba kupelekwa kuonyeshwa ulimwengu wa pili ama eneo la pili la maisha ya mwanadamu baada ya maisha haya, na akachukuliwa ghafla akajikuta yupo nchi nyingine na kuonyeshwa maeneo manne ikiwa ni pamoja na mbinguni, paradiso, jehanamu na kuzimu. Kote huko alipitishwa.
Ghafla kufumba na kufumbua, nikashangaa nimetoka kwenye mwili wangu wa kawaida, nimepelekwa sehemu nyingine tofauti na mazoea yangu. Ninaposema tofauti na mazoea, maana yake nilipelekwa eneo moja. Lile eneo lilikuwa ni bonde moja kubwa sana. Lile bonde lilikuwa hakuna kitu chochote kirukacho wala kitambaacho, na lile bonde lilikuwa halina nyumba, lilikuwa halina miti, lilikuwa halina wanyama wala wanadamu. Kama nilivyosema, hakuna kitu chochote kirukacho wala kitambaacho, tofauti kabisa na mazingira ya nyumbani. Hata hali ya hewa ilikuwa ni tofauti kabisa. Sasa nikaanza kuwa na maswali moyoni mwangu, na nikajikuta niko peke yangu kwenye lile eneo. Nikaanza kujiuliza, nilikuwa ndani ya nyumba pamoja na wenzangu tukiongea, tukiingia, tukijadili mambo mengi. Sasa nimefikafikaje huku? Na nilikuwa nyumbani ambako vitu vingi vinaonekana, miti, majumba na magari na vitu vingine. Nimefikafikaje mahali hapa? Nikajiuliza maswali mengi bila kupata majibu. Baadaye nikawa nimekata tamaa. Nikasema aliyenileta huku ndiye atakayejua namna ya kunirudisha. Nikiwa nimekata tamaa hivyo, nikaamua kukaa chini. Nilipokuwa nimekaa chini, ndipo nikasikia nyuma yangu sauti ya mtu ikiniita. Ile sauti ikasema, Nyisaki, inuka nifuate. Nilipogeuka nyuma kutazama, nikakutana na mtu mmoja. Yani ni kama, yani nikisema ni mtu yuko to, ni umbo ni kama mwanadamu, lakini jinsi alivyo ni tofauti kabisa na wanadamu ambao unaweza ukawaona chini ya jua. Sura yake ilikuwa ni tofauti sana, ilikuwa inang'ara kupita jua. Huyu mtu alikuwa amevikwa vazi moja refu jeupe linafika mpaka miguuni mwake, na alikuwa amefungwa mshipi mmoja, au niseme kwamba mkanda mpana kidogo, ulikuwa ni mwekundu, amejifunga kiunoni mwake. Nilipoendelea kumtazama huyu mtu, alikuwa na nywele zake amezibana nyuma na banio jekundu zinang'aa kupita jua pia. Nilipoinuka kwanza kumfuata, Eneo ambapo macho yangu hayakuamini, ufahamu wangu uligoma kuelewa kile kinachoonekana. Biblia inazungumza ya kwamba ni ziwa la moto, na watu wengi tumezoea kusema ya kwamba ni ziwa la moto, lakini naomba mimi kwa kauli yangu nasema bahari, maana katika hali ya ziwa haipo. Nilifika lile eneo nikatazama lile bahari ya moto jinsi ilivyo, nikajisikitikia, kwa nini tumezaliwa tuko chini ya jua. Ile bahari ilikuwa ni bahari inayotisha, na usifikiri ni moto sawasawa na moto wa makaa uliozoea kuupikia. Usifikiri ni moto sawasawa na uliowahi kuona labda misitu mikubwa ikiteketezwa. Nililia mno. Mungu akusaidie kunisikiliza ili ujue kilichoko mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipokuwa ninaendelea kulia na mateso mengi, akanitoa hiyo sehemu akasema twende nikupeleke sehemu ya mangojeo.
Ni ushuhuda wa kweli mpendwa mtazamaji, wala sio porojo porojo ama hadithi hadithi tu ambazo kama umezoea kuzisikiliza huku na kule. Ni ushuhuda wa kweli. Mungu alimchukua kutoka mwili huu wa kawaida na kuwa katika mwili mwingine wa mbinguni na kupelekwa kuonyeshwa maeneo manne. Ziara ya kwanza kabisa alionyeshwa kuzimu na jehanamu, ambapo eneo la kuzimu aliona watu wengi, mamilioni na mabilioni, na pia aliwaona ndugu zake na marafiki wanaoteseka. Na wakati akiwa duniani kabla hajaenda kwenye maono haya alishiriki na misiba yao. Cha ajabu, anachukuliwa anapelekwa kule, akaona maono hayo kwamba wapo kule.
Tukaondoka tukawa tunaelekea upande mwingine. Tulipokuwa tunaelekea upande mwingine, huku mwili wangu umeishiwa nguvu, umenyong'onyea. Tukafika sehemu moja tukawa tumesimama kama kwenye mwinuko hivi, tukawa tunatazama bondeni. Lile eneo nilipokuwa nimesimama ulikuwa ni mwinuko, pamoja na yule mtu aliyekuwa akinitembeza. Tukawa tunaangalia lile bonde. Tukiwa pale juu nikasikia sauti za watu zinalia kupita kawaida, zikitoka ndani ya lile shimo lenye giza. Akanitoa akanipeleka upande mwingine, ambako huko ndiko machozi yangu yalikokwenda kuongezeka maradufu. Ndipo machozi yangu yalipokwenda kuongezeka zaidi, maana huko alikwenda kunionyesha ndugu zangu wa damu, marafiki, majirani waliokwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Mtu wa kwanza kunionyesha alikuwa ni babu yangu upande wa mama. Huyu babu alikuwa ni mwinjilisti. Hata kabla hatujazaliwa yeye alikuwa ni mwinjilisti kwetu huko Makete. Huyu babu alikuwa ni mwinjilisti wa miaka mingi. Nazoea siku zote anaingia kanisani na kutoka, anasimama anahubiri na huduma zingine zote. Hata siku ya kufa kwake ilikuwa ni siku ya ajabu sana. Watu walifurika, watu walijaa, kwaya zikapokezana, mahubiri yakapokezana. Hata ndugu kiingia unalia pale, wanakwambia nyamaza, huyu ni mtumishi wa Mungu, tutamuona mbinguni. Imba nyimbo, ametutangulia. Biblia inasema mawazo yenu si mawazo yangu, na njia zenu sio njia zangu. Alizikwa kiheshima, akazikwa kwa utaratibu mno. Wachungaji walijaa kumzika, maana ni mzee wa miaka mingi kwenye utumishi, lakini kumbe alijulikana mbele za watu. Aliendelea kutumika huku mambo ya madawa yumo. Aliendelea kutumika huku kwenye masengenyo na uongo na vitu vya matambiko yumo. Mungu hachanganyikani. Mungu anajitegemea. Mungu yeye hadhihakiwi. Mpendwa, chochote upandacho ndicho utakachokivuna. Yule babu duniani alikuwa ni mweupe, nikashangaa amebadilika, amekuwa ni mweusi mno, analia kwa mateso mno. Nikashikwa na hofu. Nilipoendelea kumtazama, nikashikwa na hofu mno, naye akaendelea kulia kwa uchungu mno. Yule mtu aliyekuwa akinitembeza nikasema ninaomba niulize. Akaniambia uliza. Nikasema mbona huyu alipokuwa duniani alikuwa ni mwinjilisti, na tumeambiwa ya kwamba mtu anayetumika kwenye kazi yako anakwenda mbinguni moja kwa moja, mbona huyu ninamkuta huku? Akaniambia ya kwamba Nyisaki, ni kweli huyu alichaguliwa kwa kazi ya Mungu, Ni kweli aliitwa ili amtumikie Mungu. Ni kweli aliitwa ili afanye kazi ya Mungu, lakini yeye alifikiria kwamba ni sawasawa na kazi ya mshahara ya kufanya ili alipwe, ahubiri kitu ambacho hakimo moyoni mwake, aseme kitu ambacho hakifanyi yeye, afanye azungumza ili kusudi alipwe mshahara. Hamujasoma katika Biblia ya kwamba tangu ubatizo wa Yohana Mbatizaji mpaka sasa ufalme wa Mungu anautaka wenye nguvu, hakuna kinyonge wala kidhaifu? Hamjasoma? Nikalia sana. Akaniambia ndio maana mkuta huku. Hakusimama kwenye kazi ya Mungu kama inavyotakiwa. Yeye alifanya kama kazi ya kulipwa. Ndio maana namkuta katika hii sehemu. Mungu sio mwanadamu. Mungu yeye haongwi. Mpendwa, babu yangu alilia kwa uchungu mno. Alilia kwa uchungu mno, akadondoka chini. Alipokuwa amedondoka chini, akaendelea kulia mno kwa uchungu sana, nami nikajisikia huzuni mno. Laiti ningelijua njia ningeliweza kurudi. Na ile sehemu kulikuwa na baridi kali mno, baridi isiyokuwa na maji ndani yake. Maana kuna sehemu nyingine baridi ikiwa kali, ndani yake kunakuwa na manyunyu, ndani yake kunakuwa na umande. Lakini ile baridi ni kali na haina hata tone la umande. Mateso yaliyoko huko, na hakuna mauti. Mauti imekamatwa mikononi mwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana tumezoezwa duniani, watu wameingia kwenye utumishi wakifikiria kwamba utumishi ni kazi ya lele mama. Wameingia huko wakajibandika. Ndio maana unasikia kesi za majambazi wengi watumishi. Unasikia kesi za uzinzi wengi watumishi. Kesi nyingi zimejaa. Watu wanafikiri utaingia mbinguni kwa ajili ya utumishi. Nakwambia leo, hata kama wewe ni askofu, pasipo kuokoka na kukaa na Yesu kikamilifu ndani yako, isahau mbingu. Mbingu sio mahali pako. Mungu hatishwi na cheo ulicho nacho. Mungu hatishwi na uchungaji ulio nao. Mungu akusaidie rafiki yangu mpendwa. Mungu ajaze kile kilichoko ndani ya moyo wangu akupe kwa lugha ambayo itaeleweka masikioni mwako, kwa lugha itakayoeleweka kwenye ufahamu wako. Ndipo kanionyesha mtu wa pili. Yule mtu wa pili alikuwa ni jirani yetu, ni kaka yangu, ni jirani ambaye tumezaliwa tunawaona, tumezaliwa tunawaheshimu kama kaka zetu na wanatuheshimu kama wadogo wetu, wadogo zao. Amekuwa ni kijana ambaye tumeabudu naye kwenye kanisa miaka mingi, tangu mimi napata ufahamu wa kuabudu tunaye. Alikuwa ni mtu ambaye watu wanaotegemewa na kanisa, watu ambao wako mstari wa mbele, na Mungu alimjalia kipato, alikuwa na fedha nyingi, na ni watu ambao hata kama ugeni utakuja ghafla, wale ni watu waliokwenda yani ni watu wa kipaumbele kabisa kwenda kufuatwa na kuomba fedha, kufuatwa na kuomba michango. Alikuwa hakosi kanisani kila Jumapili, ili mradi yupo. Ukiona hayupo amesafiri, na ukiona yupo, yupo kanisani. Alikuwa ni mwaminifu kwa wanadamu, lakini alikosa uaminifu mbele za Mungu. Unaweza ukawa ni mhudhuriaji mzuri, unaweza ukawa ni mhudhuriaji mzuri sana, ukapoteza dira ya kumtafuta Mungu kwa ajili ya uhudhuriaji wako, ukifikiria kwamba kwa sababu ninajulikana na watu hata Mungu ananijua. Unaweza ukajulikana na watu lakini Mungu asikujue. Unaweza ukatambulikana na watu lakini Mungu asikutambue. Ni bora watu wakashindwa kukuelewa lakini Mungu akakuelewa. Ni bora watu wakukatae lakini Mungu akukubali. Ni bora watu wakuache lakini Mungu akupokee. Tafuta kukubalika na Mungu, sio wanadamu. Ukitafuta kutafutwa na Mungu, kupendwa na Mungu, utakuwa umetafuta kitu cha ajabu maishani mwako ambacho hakipotezi kumbukumbu hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo nikamwona yule kijana, na kabla hajafa alikwenda amelazwa hospitali ya rufaa pale Mbeya. Alipolazwa, alipoona hali yake haielekei ya kupona, alipoona karibu anakufa, hofu ikamuingia. Kumbe anawaza yale aliyokuwa akiyatenda. Akamwambia mama yake, kanitie wachungaji. Wachungaji waliitwa, na nilijua hilo kwa sababu mama yangu alikuwa ni mzee wa kanisa. Kati ya watu waliopewa taarifa, hata mama yangu pia alipewa. Wakaitwa, wakaenda hospitali ya rufaa, wakamuombea, akakaa siku mbili akafa. Nikashangaa, pamoja na kuombewa kwake, ninamkuta sehemu ya mangojeo kwenda jehanamu. Ndipo nikaingiwa na hofu. Nikasema, samahani, naomba niulize. Akaniambia ulize. Nikasema, mbona huyu alivyokuwa duniani aliwaita wachungaji wakamwombea, Na tunajifunza ya kwamba tunaambiwa huko duniani ya kwamba mtu yeyote aliyeita wachungaji wakati karibu anakufa, huyo ana neema. Mbona ninamuona huku huyu? Hatungelikuwa ni wewe ungeliuliza. Kichwa changu hakikuweza kuelewa. Kama aliombewa karibu anakufa alafu namkuta jehanamu, kuna nini kilichopo? Yule mtu akaniambia, Nyisake, nenda kawaambie ndugu zako duniani. Akaniambia, nenda kawaambie ndugu zako duniani. Mtu yeyote aliyejua kwamba kuna neema ya Mungu, mtu yeyote aliyejua kwamba ukitenda dhambi unamkasirisha Mungu, mtu yeyote aliyejua ya kwamba Mungu ni mtakatifu hachangamani na dhambi, kwa ajili ya uzuri wa dunia, kwa ajili ya maua ya dunia na dhambi zinazopendeza zimepakwa mafuta, akawaza akasema, na umri huu na maisha haya nitaachaje dhambi hizi? Ila nikiona nimekaribia kufa ndipo nitakapowaita wachungaji waniombee. Kwangu mtu huyo simpokei. Jinsi ninyi msivyopokea vitu vilivyooza, ndivyo na mimi sivipokei. Japokuwa ninamtoa duniani, lakini sehemu yake ni kwenye mangojeo ya jehanamu. Nililia sana. Watu wengi tumezoeza faraja. Hata kama ni mzazi unauguza mtoto au mtoto unauguza mzazi, kama alikuwa ni mpagani, watu wengi tumejifunza tunaanza kumshawishi, wewe mama sema basi tutakuitia wachungaji. Hata mara nyingine mgonjwa hasemi, mnaenda kukuita mchungaji muombe. Mpendwa, mbingu haiko hivyo. Mbingu ni toba ya mtu ndani ya moyo. Hofu ya Mungu imekaaje ndani ya moyo? Unamlazimisha hata mtu hasemi, mtu mwenyewe hana uhitaji huo, mnamlazimisha. Yule mtu anakubali kwa sababu amelazimishwa, kaka anamlazimisha, dada anamlazimisha. Hivi mnafikiri mbinguni tunaingia kwa namna hiyo? Mbinguni hawaingii hivyo. Mbinguni ni moyo wa mtu. Namna gani amempenda Mungu, namna gani anamtafuta Mungu. Biblia inasema heri wenye njaa ya haki, maana hao watashibishwa. Hajasema heri wanaolazimishwa. Hakuna hicho mpendwa. Tunajifariji mara nyingi kwamba ana neema, huyu ana neema, huyu ana neema, amemuita mchungaji wakati karibu anakufa. Kumbe ni ninyi mliomlazimisha. Njaa ya haki ndani ya moyo wake haipo. Kiu ya haki ndani ya moyo wake haipo. Eti kwa sababu wewe ni mchungaji unaogopa mtoto wako akizikwa kipagani. Mungu hayuko hivyo. Umetengeneza kwa wanadamu, lakini si mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule kijana akainuka, alinitambua huku amechoka mwili wake kwa mateso, amechoka mwili wake kwa maumivu, amechoka mwili wake kwa mahangaiko. Akaniambia, Nyisake, ninamwomba kamwambie baba, mama na ndugu zangu wasitende dhambi. Yeye alikuwa mzaliwa wa kwanza. Akaniambia naomba kawaambie wasitende dhambi, japokuwa mimi nimepata bahati mbaya nimeingia huku. Ninaomba kawaambie wao wasije wakafanya makosa wakaingia kwenye hili ziwa. Anawahurumia ndugu zake walioko duniani wanaoweza kumuita Mungu na Mungu akaitika, walio na nafasi ya kutubu na Mungu akasikia. Biblia inayoisoma inasema ya kwamba wokovu ni neema, ni mlango. Biblia inasema mlango wa neema ukifungwa mara moja hautafunguliwa tena. Wajapolia, wajapohangaika, hakuna neema, hakuna wokovu, hakuna msamaha. Msamaha ni duniani. Anasema kawaambie wao, waambie. Lakini cha ajabu walioko duniani wako bize na maisha. Hatukizungumza na mtu, inawezekana hata mnaposikiliza hii kanda watu wengi wamejaza maswali, wanasema itawezekanaje? Huyu ni mwongo. Inawezekana ametafuta kitega uchumi, amesema hivi ili watu apate pesa, anasema hivi ili watu wanunue kanda yake. Mpendwa, ninakueleza kile nilichotumwa. Ninakueleza kile nilichotumwa. Vyovyote utakavyowaza sawa, lakini bora ujumbe umekufikia masikioni mwako. Na wewe mwenyewe iko siku na dakika utakuwa ni shahidi wa haya ninayoyasema kwako. Kama si jehanamu ya moto, ni uzima wa milele. Kama si uzima wa milele, jehanamu ya moto. Hakipingiki. Wako watu waliokuwa majasiri wa kupinga mambo haya. Wako watu waliopinga wakatoa na vitabu vikubwa sana, wakakataa ya kwamba jehanamu haipo, lakini baada ya kufa kwao wako jehanamu. Mungu si mwanadamu. Mungu si mwanadamu. Akasema naomba kawaambie ndugu zangu walioko duniani. Yule mtu aliyekuwa akinitembeza akasema hivi, usiende kuambia. Duniani kuna wachungaji, duniani kuna wainjilisti, duniani kuna waliookoka wanahubiri injili. Wasipowasikia hao, sehemu yao ni katika ziwa la moto liwakalo na kiberiti. Wasipowasikia wanaowahubiria neema duniani, sehemu yao ni katika hili ziwa. Yule kijana akajitupa chini, akaendelea kulia kwa uchungu mno. Akalia kwa uchungu usioelezeka.
Nikajisikia maumivu na mateso, ile eneo ambalo halina faraja, lile eneo ambalo huwezi ukatulia ukakaa, eneo la mateso. Ndipo kanionyesha mama yetu mwingine tena, mwanamke mmoja alikuwa ni ndugu yetu kwenye ukoo, mama yetu mdogo. Huyu mama mdogo alikuwa ameolewa na mume wake. Baada ya maisha kukorofishana na wakwe zake, katafuta njia mbadala ya kuondoka duniani, kanywa sumu kaondoka duniani akafa. Kama jinsi watu wengi wanavyofikiri kutatua matatizo ni kufa. Ni bora ukakaa duniani matatizo yako yakatatuliwa duniani kuliko kufikiria kwamba eti ukifa utakwenda kutatua matatizo yaliyoko duniani. Matatizo unayokwenda kupambana nayo ni ya milele. Mateso makali kuliko hayo unayoyafikiria wewe. Watu wengi wamejiua eti kwamba niepukane na matatizo. Hivi unajua wewe, Mungu akufungue uelewe kitu gani kilichoko. Unakokwenda ni kugumu kuliko duniani, unakokwenda ni kubaya kuliko duniani. Lakini ni nani akufunulia haya? Biblia inasema yamefichwa machoni pako. Ibilisi ameuficha ukweli huu. Ibilisi ameuficha ukweli huu kwa watu. Watu wamezoea kufundishana neema, wanapenda kufundishana mahubiri mengi ya kubarikiwa. Sisemi kwamba mafundisho ya kubarikiwa ni mabaya, ni mazuri. Watu wengi wanapenda sana hayo, lakini ukisimama ukizungumza hayo huna wateja. Nikose wateja niwe nao, nitazungumza kile ambacho Mungu amenituma. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo naye nilipoendelea kumuona, nikamkuta katika mateso mengi mno, analia kwa uchungu mno, analia kwa mateso yasiyoelezeka. Enda upande mwingine kamkuta mume wake. Kumbe siku ile mimi ninakwenda kumuona rafiki yetu yule aliyeugua, ambako ndiko nilikochukuliwa, tulipishana na gari. Hili gari limempakia, wanasema limempakia mtu fulani. Baada ya mateso kuona mke wake amekufa, alimpenda sana. Sasa akaona hawezi kuishi bila mke wake, naye kaingia ndani kachukua sumu akanywa, akifikiria kwamba ni mwisho wa matatizo. Kumbe anajiongezea matatizo. Tunapokwenda kumuona yule rafiki yetu, tulipishana na gari kwamba hili gari limempakia mtu fulani, anakimbiza hospitali rufaa, ila bado hajafa, ni mahututi sana. Lakini nikashangaa, ninakwenda kupelekwa sehemu ya mangojeo, yule kijana pia ninamuona ambaye alikuwa mahututi anakimbizwa rufaa, amebadilika, sura amekuwa ni mweusi, ulimi umemtoka kama wengine, analia, unafikiri amekaa zaidi ya miaka 1000. Lakini ni siku hiyo hiyo tumepishana. Yeye alikuwa anaenda hospitali, mimi ninachukuliwa kupelekwa huko. Amebadilika mno. Nikauliza, nikasema samani, naomba niulize. Akasema uliza. Nikasema mbona huyu nilipokuwa nyumbani alikuwa ni mgonjwa sana, alikuwa ni mahututi, alikuwa hajafa. Mbona sasa ninamuona huku na amebadilika kama amekaa zaidi ya miaka mingi sana, amebadilika yuko kama wenzie, ni kwa nini? Akaniambia ya kwamba Nyisaki, mtu yeyote anapokata roho duniani, ile dakika anapohesabiwa kwamba sasa ni marehemu, ile dakika anapohesabiwa kwamba sasa amekwisha kufa, huko amekwisha kuwa ni mwenyeji. Kama ni mateso ameyashiriki, na kama ni uzima ameushiriki. Unapomuona huyu amefika muda si mrefu, lakini taabu na adha iliyoko huku imembadilisha ghafla na kuwa kama wale wengine.
Bofya neno subscribe na sambaza ujumbe huu kwa ndugu jamaa na marafiki, na pia comment chochote ama andika chochote hapo kwamba kwa namna gani umebarikiwa na ushuhuda huu.
Ninamshukuru Mungu aliyenipa nafasi ya kuweza kusimama mbele zako nikuletee ujumbe ambao Mungu alinituma kwa kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke anayeishi chini ya jua. Ujumbe huu Mungu alinituma ili niweze kusema nao juu ya kile ambacho kitakupata baada ya uhai wako kuwa na ukomo, yani baada ya kufa kwako. Na ujumbe huu Mungu amenituma kwa kila mwanadamu. Haijalishi lugha yako, haijalishi dini yako, haijalishi imani unayoiamini, lakini Mungu amenituma kwako ili niweze kusema kile ambacho nimekiona kwa macho yangu na kwa masikio yangu.
Na ujumbe huu ninaouleta kwako, usifikiria kwamba ni ndoto, labda niliota ndoto ndio maana nikaja nikakwambia, au usifikiria kwamba nimenukuu kutoka vitabu fulani. Ni ujumbe ambao Mungu alinichukua nikiwa katika hali, kutoka katika hali ya mwili wa kawaida kwenda katika mwili mwingine, na kwa macho yangu na kwa ufahamu wangu nikayaona haya, na Mungu akayatunza ndani yangu ili niweze kukuletea. Kwa hiyo ndugu yangu, ninaomba unisikilize kwa makini kile ambacho Mungu amenituma kwako. Haijalishi utakipokeaje, lakini ninaomba ukisikie kile ambacho Mungu amenituma kwako. Ninajua kabisa ya kwamba unaishi katika ulimwengu huu, ulimwengu wenye maharibifu mengi, ulimwengu uliopoteza dira, ulimwengu unaokatisha tamaa, na ulimwengu wenye mafundisho mbalimbali. Inawezekana ni mengi umeyasikia kutokana na habari juu ya kufa kwa mwanadamu. Wengi wanajua ya kwamba mwanadamu unapotea, na wengine wanajua ya kwamba mwanadamu ukifa unayeyuka, na wengine wanajua ya kwamba mwanadamu ukifa unabaki hapa duniani kurithi vitu vyote. Lakini kile ambacho ninakileta kwako inawezekana kikawa ni tofauti kabisa na vile ulivyoambiwa. Ninaomba ukipokee kama vile Mungu alivyonituma, na sitaweza kukipunguza kwa namna yoyote ile. Nitakileta kwako kama vile ambavyo Mungu amenituma, kiwe ni kigumu au ni chepesi. Ninaomba ukipokee kama vile Mungu ambavyo amenituma kwako. Na kabla sijakuletea ujumbe huu, ninaomba nisome kwanza Biblia kwa utangulizi kama neno la Mungu. Nitasoma kitabu cha Ufunuo mlango wa 20 mstari wa 11. Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao. Ndugu mpendwa msikilizaji, ninakwenda sasa kukuletea ujumbe huu baada ya utangulizi wa neno la Mungu. Ilikuwa ni mwaka 91 mwezi wa 12, tulikuwa tunafanya mkutano wa Injili pale Petu Uyole, Mbeya. Na katika huo mkutano wa Injili tulikuwa tumechaguliwa watu 10 wa kuingia kuombea ule mkutano. Mimi nikiwa ni mojawapo katikati ya wale mabinti ambao tuliingia kwenye hicho chumba cha maombi, yani tulikuwa ni wazamiaji. Tulipokuwa tunaendelea na maombi hayo usiku na mchana, maana ulikuwa ni mkutano wa muda mrefu kidogo, mwenzetu mmoja akawa ametoa wazo ya kwamba si vema tukakaa kwenye chumba cha maombi bila kujua kile kinachoendelea. Ni sharti tuende tukaone na kusikiliza, tugawane watu waende kusikiliza mkutano, kisha wakaone kile kinachoendelea, ndipo tuingie kumweleza Mungu kwa ajili ya kile ambacho kipo kwenye mkutano. Nilichaguliwa mimi kwenda kwenye ile semina iliyokuwa inaanza usiku saa 2. Nilipofika huko tukafanya semina. Baada ya kufanya semina tukarudi tena kwenye chumba chetu cha maombi. Tulipokuwa tunaendelea na maombi, waombaji wanajua siku zote ya kwamba maombi ya uzamiaji ni maombi ambayo yanamaliza sana nguvu za mwili. Tukawa tumehitaji kupumzika, na katika kupumzika mimi hasa usingizi mzito sana ulinichukua, sijajua wenzangu. Ninasema kwa nafsi yangu, maana mimi ndiye niliyekuwa najijua. Kutokana na ule uchovu, usingizi mzito sana ulinichukua. Baadaye katikati ya ule usingizi nikawa kana kwamba mtu amenivua ule usingizi, haupo tena. Nikajaribu sana kutafuta usingizi, nikajifunika mablanketi ya kwamba inawezekana ya kwamba labda kwetu Mbeya ni baridi, inawezekana nimepigwa baridi ndio maana usingizi umenipaa. Lakini nilipojifunika blanketi sikuweza kupata nafasi tena ya usingizi. Hatimaye sikuweza kuwainua wenzangu, maana Roho wa Mungu hakunisukuma kwamba niingie kuomba. Nikabaki nimekaa huku sina usingizi kabisa, wala kusoma neno sikusukumwa. Nikiwa katika hali hiyo, ndipo nikasikia sauti ikiniita. Ile sauti ikaniita jina langu, ikaniita ikasema Nyisaki. Ile sauti iliponiita, wazo lilinijia moja kwa moja kwamba inawezekana kuna mwenzangu labda amenigundua ya kwamba niko macho, sasa ananitaka tuingie kwenye maombi. Nilipotazama wenzangu kwa mara nyingine tena, hakuna aliyekuwa macho, wote walikuwa wako katika usingizi mzito. Sikuitika kwa ile sauti ya kwanza, nikabaki nimenyamaza. Ile sauti ikajirudia tena ikasema Nyisaki. Niliposikia sasa, wazo likanijia kama mwanadamu, nikafikiri inawezekana kuna mtu nje ya mlango anataka nitoke nimfungulie. Lakini nilipotoka kwenda kufungua ule mlango sikukutana na mtu yeyote, ila nilikutana tu na giza, maana ulikuwa ni usiku wa manane.
Hakukuwepo mtu wala mnyama wala mwanadamu yeyote, kama kawaida ya usiku wa manane. Nikafunga mlango, nikarudi nikakaa. Ile sauti karudia tena, Nyisaki. Iliponiita kwa mara ya tatu ndipo nikaitika. Nilipoitika ile sauti kasema ya kwamba nimekuchagua uwe mtumishi wangu. Huku nikijua kidogo, ufahamu wangu kielewa kidogo juu ya madhara ya watumishi wanaoyapata na adha kubwa, nikahofu sana ile sauti baada ya kugundua kwamba ni sauti ya Mungu. Nikamwambia Mungu, mimi kazi ya utumishi siwezi, kwa sababu sijaenda kwenye chuo chochote cha Biblia kwenda kujifunza. Halafu umri wangu haunitoshi, mimi ni mtoto mdogo. Ile sauti ikasema, mkumbuke mtumishi wangu Yeremia, na alimchagua kutoka tumboni mwa mama yake. Hakufanya ile kazi kwa sababu alisomea, hakufanya kwa sababu alikuwa na ujuzi nayo, alifanya kwa sababu mimi Mungu nilikuwa ndani yake. Nikaendelea kulia sana, nikiendelea kuomba kwamba Mungu, ninaomba mchague mtu mwingine, mimi siwezi. Nikijitazama jinsi nilivyo, umri wangu na jinsi nilivyo, nikahofu sana. Lakini ile sauti ikasema, nimekuchagua uwe mtumishi wangu. Hutafanya hiyo kazi kwa shauri lako, utafanya kwa sababu mimi Mungu nimekutuma. Nikaendelea sana kupigishana kelele na ile sauti, huku nikiendelea kulia kwa sauti nikihofu. Baadaye Mungu akaniambia kwamba nimekuchagua, usihofu. Baadaye dada mmoja aliyekuwa kote kwenye chumba kile cha maombi aliposikia ile sauti yangu nikilia, ikawa imewaamsha. Baadaye akasema, Nyisaki, ikiwa Mungu amekuchagua huna sababu ya kukataa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikiwa katika hali hiyo, dada yule akanitia moyo, tukaanza kuomba. Tulipoendelea kuomba na wenzetu pia wakaamka, tukaendelea kuomba, hatukulala tena mpaka kulipopambazuka. Kwa ajili tukaendelea kujiandaa, tukaoga, tukapata chai, tukaenda tena kwenye mkutano. Ikawa wakaniomba tena mwenyewe kwamba Nyisaki na wengine kadhaa mtakwenda kwenye semina ya asubuhi. Nikaondoka kwenda kwenye ile semina iliyokuwa inaanza saa 4 asubuhi katika kanisa moja wapo ambapo tulikuwa tunafanyia ile mikutano. Tulipofika pale tukafanya semina kama kawaida. Baada ya kufanya ile semina ndipo tukawa tunatoka ili tuende kwenye chumba cha maombi. Tukiwa njiani, mwenzetu mmoja alitoa wazo ya kwamba kuna rafiki yetu mpendwa katika Bwana ambaye ameugua muda mrefu, sasa tuende tukamuone na kumtaka hali anaendeleaje kabla hatujaenda kwenye chumba cha maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulipokuwa tumefika pale tukamkuta ndugu yetu anaendelea vizuri, tukamshukuru Mungu kwa maombi baada ya kuona ndugu yetu anaendelea vizuri. Kisha tukaendelea kujifunza juu ya Biblia. Yaani mwenye swali gumu akawa anauliza kwamba mimi mahali fulani sipaelewi, na aliyeweza kujibu tukaendelea kujibizana hivyo hivyo tukisaidiana. Baadaye tulipotazama muda tukaona muda wetu umekwisha, tunatakiwa tena tuende kwenye chumba cha maombi ili tukawapokee wenzetu wanaotakiwa waende kwenye mkutano wa jioni, sisi tukave ile nafasi tuingie kwenye maombi. Ndipo tukasema jamani, kama tulipofungua kwa maombi na kumshukuru Mungu ndivyo tufunge kwa maombi. Ninachokumbuka kitu kimoja ni kwamba tulikuwa katika hali ya kumwabudu Mungu. Tulipoendelea kumwabudu Mungu katika kile chumba, tunaendelea kuabudu, tunaendelea kuabudu, ghafla kufumba na kufumbua, nikashangaa nimetoka kwenye mwili wangu wa kawaida, nimepelekwa sehemu nyingine tofauti na mazoea yangu. Ninaposema tofauti na mazoea, maana yake nilipelekwa eneo moja. Lile eneo lilikuwa ni bonde moja kubwa sana. Lile bonde lilikuwa hakuna kitu chochote kirukacho wala kitambaacho. Na lile bonde lilikuwa halina nyumba, lilikuwa halina miti, lilikuwa halina wanyama wala wanadamu. Kama nilivyosema, hakuna kitu chochote kirukacho wala kitambaacho. Tofauti kabisa na mazingira ya nyumbani. Hata hali ya hewa ilikuwa ni tofauti kabisa. Sasa nikaanza kuwa na maswali moyoni mwangu, na nikajikuta niko peke yangu kwenye lile eneo. Nikaanza kujiuliza, nilikuwa ndani ya nyumba pamoja na wenzangu tukiongea, tukiingia, tukijadili mambo mengi. Sasa nimefika fikaje huku? Na nilikuwa nyumbani ambako vitu vingi vinaonekana, miti, majumba na magari na vitu vingine. Nimefika fikaje mahali hapa? Nikajiuliza maswali mengi bila kupata majibu. Baadaye nikawa nimekata tamaa. Nikasema aliyenileta huku ndiye atakayejua namna ya kunirudisha nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikiwa nimekata tamaa hivyo, nikaamua kukaa chini. Nilipokuwa nimekaa chini, ndipo nikasikia nyuma yangu sauti ya mtu ikiniita. Ile sauti ikasema, Nyisaki, inuka nifuate. Nilipogeuka nyuma kutazama, nikakutana na mtu mmoja. Yani ni kama, yani nikisema ni mtu yuko umbo ni kama mwanadamu, lakini jinsi alivyo ni tofauti kabisa na wanadamu ambao unaweza kuwaona chini ya jua. Sura yake ilikuwa ni tofauti sana, ilikuwa inang'ara kupita jua. Huyu mtu alikuwa amevikwa vazi moja refu jeupe linafika paka miguuni mwake, Na alikuwa amefungwa mshipi mmoja, au niseme kwamba mkanda mpana kidogo, ulikuwa ni mwekundu, amejifunga kiunoni mwake. Nilipoendelea kumtazama huyu mtu, alikuwa na nywele zake amezibana nyuma na banio jekundu zinang'aa kupita jua pia. Nilipoendelea kumtazama huyu mtu, nikakuta alikuwa hajakanyaga chini kwenye majani kama nilivyokuwa nimekanyaga mimi. Alikuwa yupo hewani kidogo, tofauti na nilivyokuwa nimekanyaga mimi. Na macho yake yalikuwa kama miale ya moto. Nilipomtazama sana, sijajua ni nani, tunaelekea wapi sijui. Nikainuka nikaanza kumfuata. Yeye akawa amenitangulia mbele, mimi namfuata nyuma. Tulipoendelea kutembea na ile safari, sijajua tunakoelekea ni wapi. Maana hofu imenishika, sijajua ni mazingira gani nimefika fikeje, na huyu mtu sijawahi kumuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulipoendelea na ile safari, nikaanza kusikia mungurumo unanijia kwa mbali masikioni mwangu. Mwanzo sikuweza kugundua ni mungurumo wa kitu gani. Lakini tulipoendelea kutembea kusonga mbele, ndipo ule mungurumo ulivyokuwa unanijia kwa kasi. Lakini sikuweza kuuliza mapema kwamba ni mungurumo unasababishwa na kitu gani. Matokeo yake tulipokuwa tunazidi kwenda, nikainua macho yangu nikatazama juu kule tunakoenda, nikakuta kumefunikwa na giza nene kupita kawaida. Lile giza likanitia hofu pamoja na huo mungurumo. Ndipo nikamuomba yule mtu kwamba nimuulize ili nijue vile vitu vinasababishwa na nini huko tunakoelekea. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulipokuwa tunazidi, nilipomuuliza kwamba vinasababisha, nikamwomba nijue ni kitu gani kinasababisha. Maana nilipomuuliza kwamba ni kitu gani kinachosababisha, akaniambia ya kwamba Nyisaki. Nikamuuliza ya kwamba huo mungurumo ninaosikia ni mungurumo wa kitu gani? Na lile giza ninaloliona ni giza vinasababishwa na kitu gani? Akanijibu akaniambia ya kwamba ule mungurumo, lile sio giza. Akaniambia ya kwamba lile sio giza isipokuwa ni moshi. Akaniambia ule moshi unaouona unatoka sehemu ya jehanamu pamoja na huo mungurumo. Vinatoka sehemu ya jehanamu ambapo baada ya mwanadamu kufa duniani na kuja katika aliyetenda dhambi atakapochukuliwa na kwenda kupelekwa jehanamu, huko ndiko vinakotoka hivyo vitu. Binafsi, pendwa msikilizaji, nimezaliwa katika nyumba ya Kikristo. Nimelelewa katika maadili ya kidini. Nilikuwa nikisikia hili neno la jehanamu, lakini sikuweza kujua ya kwamba hili kitu ni kitu kilichopo kweli. Nilikuwa ninafikiri ya kwamba inawezekana kuna watu waliokuwa wanaandika Biblia, walipoona wanadamu anatenda dhambi, watafute kitu mbadala cha kumtisha mwanadamu. Wakisema kuna moto, huyu mwanadamu ataogopa. Lakini nilikuwa sijui ya kwamba ni kitu halisi kilichopo. Sasa hiyo siku ninaambiwa ya kwamba mungurumo huo na giza hilo vinatoka sehemu ya jehanamu. Mawazo yangu yakarudi upesi kukumbuka kile nilichokuwa nikifundishwa nyumbani. Maana nimelelewa kwenye mafunzo ya Sunday school, ninasikia hivyo, lakini nilikuwa siamini kama jinsi watu wengi wasivyoamini. Wanaposikia ya kwamba kuna jehanamu, watu wengi hawaelewi. Wanafikiria kwamba ni bla bla, wanafikiria kwamba ni utani, wanafikiria kwamba ni vitu visivyokuwepo. Lakini mpendwa, ninaomba usikilize kwa makini. Usikilize kwa makini kile ambacho kipo. Ninachokisema hiki ni kile ambacho nimekiona, ni kile ambacho nimeambiwa na nimesikizishwa na nimekiona ya kwamba nije nikueleze mpendwa. Moyo wangu uliumia sana baada ya kuambiwa hivyo, nikajua ya kwamba sasa inawezekana nimekufa duniani, ninapelekwa kwenye hilo ziwa la moto. Nilianguka chini, nililia sana, nikimuomba yule mtu anisamehe, nikimuomba anirudishe nyumbani, lakini hakuweza kunijibu chochote. Nililia sana nikiwa miguuni pake, maana nalia sijauona moto isipokuwa ninaona huo mungurumo na lile giza lililoko. Nikalia kupita kawaida, lakini yule mtu hakunijibu neno wala hakuniambia chochote. Nikainuka. Nilipoinuka nikaanza kumfuata. Ndugu yangu mpendwa, ninajua ninasema nawe. Inawezekana kabisa umepokea mafundisho mengi. Inawezekana kabisa umesikizishwa mambo mengi. Maana dunia inazalisha mafundisho mengi kila itwapo leo. Lakini kile ninachokileta kwako, ninajua inawezekana kitakuletea maswali mengi kichwani kwako, lakini ni ukweli usiopingika. Ninakisema kwa ujasiri kwa sababu nimeona na nimekwenda huko nikarudishwa ili nije nikuambie. Kwa Kwa hiyo sitakuwa na nafasi ya kukuficha chochote, nitakueleza ili uchague. Kama utaamua kwenda jehanamu, ni wewe umeamua. Kama utaamua kumtumikia Mungu, ni wewe umeamua. Lakini ujue ya kwamba kile nilichoambiwa sitakificha hata kimoja, ili ujue uwe katika hali ya kuchekecha. Kama utaamua kwenda navyo, hakuna mwanadamu anayekuzuia wala hakuna Mungu atakayekuzuia. Ni wewe, uamuzi unao wewe mikononi mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipoinuka kwanza kumfuata, tukafika eneo ambapo macho yangu hayakuamini, ufahamu wangu uligoma kuelewa kile kinachoonekana. Biblia inazungumza ya kwamba ni ziwa la moto, na watu wengi tumezoea kusema ya kwamba ni ziwa la moto, lakini naomba mimi kwa kauli yangu nasema bahari, maana katika hadhi ya ziwa haipo. Nilifika lile eneo nikatazama lile bahari ya moto jinsi ilivyo, nikajisikitikia, kwa nini tumezaliwa tuko chini ya jua. Ile bahari ilikuwa ni bahari inayotisha, na usifikiri ni moto sawasawa na moto wa makaa uliozoea kuupikia. Usifikiri ni moto sawasawa na uliowahi kuona labda misitu mikubwa ikiteketezwa. Usifikiri ni moto ambao umewahi kuona dhahabu zikiyeyushwa kwa ule moto. Mpendwa, jina tu linafanana, lakini ukitazama jinsi ilivyo ni moto wa kutisha mno. Iogope ghadhabu ya Mungu. Mungu ni Mungu. Anaposema kuna ghadhabu, mpendwa, kweli ghadhabu ipo. Ninakizungumza hiki ambacho nimekishuhudia kwa macho yangu. Wasomaji wa Biblia inawezekana wanaelewa. Biblia inasema ya kwamba kuna siku watu watalani matumbo ya mama zao, kwamba mama, kwa nini ulinizaa? Usifikiri ni mzaa, usifikiri ni lele mama, mpaka mtu akafika kalani. Kuna mateso rafiki yangu. Ule moto si moto wa kawaida, ulikuwa ni moto wa ajabu mno. Mwanzo wake na mwisho wake nilikuwa sijapata kuona. Hapa ninapokueleza ni pale ambapo upeo wa macho yangu ulifanikiwa kupaona. Sikuweza kumaliza kuona. Ulikuwa ni shimo kubwa mno, na ule moto ulikuwa unalipuka kupita kawaida. Mlipuko wake ulikuwa ni mlipuko usioelezeka, unalipuka juu mno. Na wale waliowahi kuona bahari ya kawaida ya duniani ya maji wanajua kwamba kawaida bahari inakuwa na mawimbi, na ile bahari pia ina mawimbi. Yale mawimbi yake linakwenda kuinuka upande moja, wimbi moja zito kama mlima, litakapoinuka, linapokwenda kujitupa upande wa pili, mungurumo utakapotokea hapo, mwanadamu huna ujasiri wa kusimama mbele ya hukumu ya Mungu. Mungurumo unaotisha, na hilo wimbi haliinuki moja tu, linainuka lingine hapa, kama kawaida ya mawimbi ndani ya bahari. Mawimbi mazito mno, na ule moto ulikuwa hauna rangi kamili. Mara nyingine unakuwa ni mweusi sana, mara nyingine unakuwa ni mwekundu sana, mara nyingine zile rangi zinajichanganya. Nilipoutazama nikakuta ninaishiwa nguvu, mwili wangu hauwezi kustahimili, nikalia kwa uchungu mno. Lakini nikaendelea kutazama, nikakuta ndani ya ule moto kuna wadudu walio hai wanatembea. Najua kwenye sayansi ya mwanadamu ni vitu visivyoelezeka, ni vitu visivyoaminika. Ninajua kabisa unaelewa ya kwamba hata mawe makubwa kwenye moto yanaweza kupasuka, hata dhahabu kwenye moto inayeyuka, vitu vingi kwenye moto vinakufa. Iweje huyu mtu leo atuambie ya kwamba wadudu walio hai wanatembea kwenye moto ulio namna hiyo? Ule moto wa ajabu. Mara nyingine unakuwa ni mwekundu sana, mara nyingine unakuwa ni mweusi kupita lami, mara nyingine zile rangi zinajichanganya, lakini hawa wadudu wako hai. Hawa wadudu nilipowazidi kuwatazama nikafikiria kwamba watateketea, lakini kadiri nilivyokuwa nazidi kuwatazama walikuwa hawateketei wala hawaonyeshi hali ya kuungua. Ni sawasawa na samaki ndani ya maji. Nilipoendelea kuwatazama nikakuta wale wadudu walikuwa ni wana mfano wa wale nyoka wembamba sana, halafu walikuwa hawana mkia. Huku walikuwa ni mdomo na huku ni mdomo, na kila mdomo mmoja ulikuwa na meno mawili. Yale meno unaweza ukafananisha kidogo urefu wake sawa sawa na biki, hizi biki za kuandikia, yalikuwa yanafanana yale meno yao. Kwa hiyo anaweza kutembelea huku na huku pia.
Halafu walikuwa na pingili kama umewahi kuona, ndugu msikilizaji unayenisikiliza leo, kama umewahi kuona nge, ndivyo walivyo wale wadudu, ndivyo walivyokuwa. Sasa nge yeye ana rangi moja, lakini wale wadudu walikuwa na rangi mbili tofauti. Sehemu nyingine ni weupe na sehemu nyingine kulikuwa na rangi tofauti na ule weupe wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipoendelea kuwatazama, nimekwambia nikakuta hawateketei. Ndipo nikaamua kuuliza, nikasema samahani, naomba niulize. Akaniambia uliza. Nikasema wale wadudu ni wadudu wa aina gani? Mbona moto ni mkali kiasi hiki? Mbona hawaungui wala hawateketei? Akaniambia kwamba wale wadudu ni funza wa jehanamu. Wao hawateketei wala hawaungui. Wamewekwa humo ndani kwa ajili ya mateso ya wanadamu watakaokuja kutupa ndani ya hili ziwa. Wao hawaungui wala hawafi. Nikauliza, mbona wana rangi mbili? Ina maana zile rangi ni mapambo au ndivyo alivyoumbwa? Akaniambia kwamba zile sio mapambo. Akaniambia kwamba ile rangi unayoiona tofauti na weupe ni sumu imehifadhiwa kwenye miili yao. Akaniambia kwamba unapoyaona hayo meno yana uwezo wa kutoboa hata fuvu la kichwa cha mtu. Yakisha kutoboa yanatokeza upande wa pili. Mahali pale walipopita wanamwachia mwanadamu sumu kali inaendelea kumtesa, huku mateso ya moto yanaendelea kumtesa na huku mauti ikiwa imekamatwa mikononi mwa Mungu. Nililia mno. Ndugu mpendwa unayenisikiliza, ninajua kabisa unaweza ukaona ni vitu visivyowezekana kutokana na elimu uliyojifunza, kutokana na mafundisho unayoyapata kwenye imani yako. Ninachokueleza ni kile ambacho Mungu amenituma kwako. Inawezekana ukawaza ukasema ya kwamba mbona tunajifunza ya kwamba Mungu ni mwenye huruma, imekuweje huyu mtu akatuambia maneno kama haya? Mbona tunajifunza ya kwamba Mungu ni mwenye huruma? Ni kweli kabisa, ninaungana nawe ya kwamba Mungu ni mwenye huruma. Ndiyo maana alimtoa Yesu aje afe kwa ajili yetu. Huruma ya Mungu ilikuwa ni kumtoa Yesu achukue adhabu yetu, abebe mateso yetu, abebe maumivu yetu, abebe mahangaiko yetu msalabani. Ndiyo maana Isaya anasema ya kwamba adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Ni kweli Mungu ana huruma, lakini kumbuka ya kwamba kabla ya kizazi hiki kilikuwepo Sodoma na Gomora. Walipokwenda kinyume na Mungu waliteketezwa. Kilikuwepo kipindi cha Nuhu, walipokwenda kinyume na Mungu waliteketea. Lakini leo bado dunia imejaa. Huruma ya Mungu si kana kwamba kukuhurumia unapotenda dhambi. Huruma ya Mungu anapokuhurumia unapokuwa duniani, unapomkubali ya kwamba mimi ni mwenye dhambi, yeye anashuka kwa ajili ya kukuhurumia, lakini si utakapoondoka duniani. Na kuna wengine tumefundishwa imani potofu ya kwamba mtu unaokoka ukishakufa. Watu wanasema duniani hakuna wokovu, ukishakufa ndipo unapookoka. Inawezekana umefundishwa, huwezi ukaziba sikio, lakini Biblia inayoisoma inasema baada ya kifo ni hukumu. Baada ya kifo ni hukumu. Utakapotoka duniani unakwenda kuambiwa ulifanya nini duniani. Hakuna wakati wa kusema Mungu nihurumie. Wakati huo uko hapa. Hayo ni mafundisho ya kipepo, na wengine wanafundishwa ya kwamba ukifa katika dhambi, waliobaki hai wana uwezo wa kukutolea sadaka, wa kuombee ili utoke kwenye mateso. Hayo ni mafundisho ya kipepo Ibilisi ameinua ili kuendelea kuua watu. Hakuna sadaka itakayokutoa jehanamu kama umeingia. Hakuna sadaka itakayokutoa kwenye mateso. Hakuna sadaka, hata kama watu wangelijiua, sadaka ya mwanadamu au sadaka ya mnyama haiwezi kukutoa kwenye mateso ya jehanamu. Ninasema hiki nilichokiona, wengi wangeliweza kutoka. Sadaka iliyo thabiti ni ile ambayo Yesu Kristo alimwaga damu yake msalabani. Unapomwambia Yesu mimi ni mwenye dhambi, Biblia inasema ya kwamba hawezi kuzikumbuka hata kama dhambi zako zilikuwa ni nyekundu sana, anaziosha zinakuwa nyeupe. Lakini ni duniani, sio baada ya kufa. Bwana Yesu asifiwe. Nilipoendelea kulia namna hiyo, nikakumbuka neno moja, nikaomba, nikasema naomba niulize. Akaniambia uliza. Nikamwambia mbona duniani tunaambiwa ya kwamba jehanamu kuna watu wanaoungua, mbona jehanamu hii sioni watu? Akaniambia kwamba mnafundishwa kweli, lakini tambua ya kwamba Mungu alipokuwa anatengeneza jehanamu hakutengeneza jehanamu kwa ajili ya mwanadamu au yeyote yule. Jehanamu haikuumbwa kwa ajili ya mwanadamu. Jehanamu iliumbwa kwa ajili ya shetani na malaika zake walioasi.
Kama Mungu angelijua ya kwamba jehanamu itakuja kuwekwa watu, basi Mungu angelipunguza mateso, isingelikuwa kama unavyoiona. Maana Mungu ana huruma kwa mwanadamu, Mungu anamjali mwanadamu, angelipunguza mateso. Lakini Mungu alipotengeneza jehanamu hakutengeneza kwa ajili ya mwanadamu, alitengeneza kwa ajili ya shetani na malaika zake. Yule mtu akaendelea kuniambia akasema hivi, lakini shetani sasa kwa sababu yeye amekosa mbingu, kwa sababu yeye amekosa kupaingia patakatifu, maana Biblia inasema ya kwamba alikuwa ni malaika, uzuri wa mbinguni aliujua, raha ya mbinguni alijua, majengo yalivyo kule na amani iliyoko kule ameijua. Hivyo alichokikosa yeye akatamani hata mwanadamu mwingine akikose. Akashuka huko duniani alipotupwa baada ya ile ole, akaanza kuwadanganya wanadamu kwamba kama mimi nimekosa basi na hawa pia wakose wakaingia jehanamu. Akaniambia kwamba wale watu, kama nilivyokuambia, jehanamu haijaumbwa kwa ajili ya mwanadamu. Wale watu sasa wanaokufa katika dhambi wanahifadhiwa sehemu ya mangojeo, wanamsubiri shetani aliyewadanganya. Ukifika muda wake wa kwenda kukamatwa duniani na kuja kutupwa ndani ya hili ziwa, ndipo wale wote waliomfuata watakapokuja kutupwa ndani ya hili ziwa. Lakini si kabla ya Ibilisi kutupwa, ili Mungu anadhihirisha ya kwamba haikuumbwa jehanamu kwa ajili ya mwanadamu. Jehanamu haikuumbwa kwa ajili yako, iliumbwa kwa ajili ya Ibilisi. Sasa kama iliumbwa kwa ajili ya Ibilisi, ni sharti yule aliyetengenezewa aingie kwanza. Likaniuma sana ya kwamba Mungu anakupenda, hakutengeneza ile jehanamu kwa ajili yako mpendwa. Mungu anakupenda hivyo hivyo ulivyo, hata kama wewe ni kahaba, hata kama wewe ni mzinzi, hata kama wewe ni mchawi, hata kama wewe ni jambazi, huruma ya Mungu ipo. Ili Mungu analithibitisha hili kwa sababu anasema sitazikumbuka dhambi zako. Ameshusha msamaha ili kwamba usiingie katika lile ziwa. Mpendwa, ninaomba Mungu akusaidie, anipe kauli nzuri na mimi pia nikueleze, maana sipati kauli nzuri ya kukueleza kama vile nilivyoona. Inawezekana nikashindwa kukuletea ujumbe kwa sababu sioni neno zuri la kukuletea ili uelewe, lakini Roho wa Mungu akusaidie kuelewa kama vile nilivyoona. Sina lugha ya kukueleza. Nikalia kwa uchungu mno, nikalia mno baada ya kuona wanadamu tupo chini ya jua, lakini bado hatujaujua upendo wa Mungu. Hatujaelewa Mungu jinsi anavyotusitiri. Lakini kuna mateso yanayotisha rafiki. Usitegemea kwamba utakapokufa watu wataomba. Ninarudia tena, usitegemea kwamba watu watatoa sadaka ili kwamba uweze kutoka jehanamu. Haipo mpendwa, watu wengi wameferi. Mungu akusaidie kunisikiliza ili ujue kilichoko mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipokuwa ninaendelea kulia na mateso mengi, akanitoa hiyo sehemu akasema twende nikupeleke sehemu ya mangojeo. Tukaondoka tukawa tunaelekea upande mwingine. Tulipokuwa tunaelekea upande mwingine, huku mwili wangu umeishiwa nguvu, umenyong'onyea. Tukafika sehemu moja tukawa tumesimama kama kwenye mwinuko hivi. Tukawa tunatazama bondeni. Lile eneo nilipokuwa nimesimama ulikuwa ni mwinuko, pamoja na yule mtu aliyekuwa akinitembeza. Tukawa tunaangalia lile bonde. Mara ya kwanza sikuona kitu ndani ya lile bonde, maana lile bonde lilikuwa limefunikwa na giza zito mno. Giza limetanda kama samli juu ya maziwa, giza zito lisiloweza kuepukika kwa mwanga wowote ule. Tukiwa pale juu, nikasikia sauti za watu zinalia kupita kawaida, zikitoka ndani ya lile shimo lenye giza. Nikaona kama mtu ananikata kwenye utumbo wangu. Oh, Biblia imezungumza neno moja ya kwamba katika ile sehemu ya mateso watu wanalia kilio cha kusaga meno. Sijajua kama msikilizaji wangu umewahi kujiuliza ni kilio gani cha kusaga meno. Inawezekana ukalichukulia neno hili kama utani, lakini nakwambia tangu mbingu na nchi kuwepo hakuna mwanadamu aliyewahi kulia kilio kama wanacholia kwenye ile sehemu. Wanalia kilio cha kutisha mno, kilio kilichokata kilicho hakina matumaini, kilio kisichokuwa na faraja ndani, kilio kisichokuwa na tumaini hakipo. Ndipo tukaanza kuteremka kwenye lile bonde. Tulipokuwa tunateremka kwenye lile bonde, lile giza likaanza kujivuta. Lile giza lilipokuwa likijivuta likaondoka, lile giza likaenda mbali kabisa.
Nikiwa pale juu nikakuta kule chini mabilioni kwa mabilioni, watu wasiokuwa na idadi, wengi kama mchanga wa baharini, matajiri kwa maskini, waliosoma kwa wasiosoma, watu wazuri kwa wabaya, kama vile yani wa kila aina, wa kila aina, mataifa na mataifa, makabila na makabila, waliokwenda kinyume na mpango wa Mungu. Biblia inasema Mungu hadhihakiwi. Chochote upandacho ndicho utakachokivuna. Na watu wengi wanapojifikiria ya kwamba wakiingia kwenye Ukristo au kwenye dini fulani, kwenye imani fulani, wanajiona ya kwamba wameingia kwenye maficho. Ndugu mpendwa, ninaomba unisikilize. Ninaomba unisikilize na Roho wa Mungu akusaidie kuyaelewa haya ninayokwenda maana akili ya mwanadamu siku zote inapenda kusikiliza faraja. Akili ya mwanadamu inapenda kusikiliza ya kwamba tutaingia kwa neema. Akili ya mwanadamu siku zote inapenda kusikiliza ya kwamba hakuna mtu anayeweza kushinda dhambi. Ndivyo inavyopenda kusikiliza. Maana Ibilisi amevuvia uongo huo. Lakini mimi ni tofauti mpendwa. Ninakuambia kile ambacho Yesu alisema ya kwamba wengi watataka kuingia lakini wasiweze. Biblia imesema jitahidini kuingia, maana mlango ni mwembamba na njia imesonga na waionao ni wachache. Inawezekana hujawahi tangu kuzaliwa kukutana na maneno kama haya, lakini ninakueleza kile nilichokiona, maana nisipokueleza mpendwa, nitadaiwa damu yako mikononi mwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale watu walikuwa ni wengi wanalia. Lile giza lilikuwa ni zito. Hakuna mwanadamu mwenye kuonana na rafiki yake. Hakuna kutiana faraja ya kwamba mpendwa tujitie moyo, ya kwamba ndugu vumilia. Giza limewatenganisha, kila mmoja na mateso yake, kama siku ulivyozaliwa. Kama siku ulivyozaliwa, kila mmoja na mateso yake. Hakuna faraja ya kwamba tutafarijiana, tutatiana moyo. Hakuna. Hakuna mpendwa. Faraja zipo duniani, faraja zipo chini ya jua, lakini kule hakuna faraja. Ninakueleza, nasema tena, nitaendelea kusema ya kwamba ninakueleza kile nilichokiona, lazima nikueleze ili kwamba ukichagua kwenda huko ni sawa, lakini uende baada ya kusikia. Usifikiri ya kwamba mnaambiwa maneno ya uongo, kunywa kidogo, huwezi kufanya uzinzi kidogo, au iba kidogo. Nakwambia mpendwa, nisikilize ili ujue huko mbele kuna nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo tukaanza kushuka lile bonde. Tulipokuwa tunashuka lile bonde, nimekwambia limeshona watu msongamano. Lile bonde hakuna hali yoyote ya matumaini. Bonde la kukata tamaa. Watu wanalia, hakuna faraja, hakuna matumaini, hakuna neema. Ni mateso na uchungu usiopimika. Na lile bonde kulikuwa hakuna hali yoyote ya ukijani kibichi, kulikuwa hakuna hali yoyote ya maji, ni hali ya ukame hujapata ona. Ni hali ya ukame. Ni bora ukutane na jangwa lililoko chini ya jua kuliko jangwa lililoko kule. Ni mateso mno. Nataka nikwambie mpendwa, unapoiona, unapotembea duniani ukaona miti, ukaona maji, ujue ni neema ya Mungu haijaondolewa. Mungu anakujali. Neema ya Mungu ipo, lakini si eneo lile. Nilipofika pale chini pa wale watu, nikakuta wale watu hakuna mweupe, hakuna maji ya kunde, hakuna, wote ni wamekuwa ni weusi kupita masizi, ni weusi kupita mkaa. Wanalia ndimi zao, kila mmoja awe mrefu awe mfupi, ulimi wake umevutwa unafika karibu na kifua chake, unafika kifuani pake. Kila mmoja ulimi wake unafika kwenye kifua. Nikaogopa. Nikauliza, nikasema samahani, naomba niulize. Kaniambia uliza. Nikasema mbona hawa watu ndimi zao zimevutwa namna hiyo? Kwa nini? Akaniambia kwamba unapoona hii sehemu hakuna maji, unapoona hii sehemu hakuna hali yoyote ile itakayowaletea maji ili waondokane na kiu. Halafu kiu walionayo sio sawa na kiu iliyoko duniani. Kiu walionayo ni kiu ya mateso. Wanavyolia usiku na mchana, likidondoka tone moja la machozi, wanazisogeza zile ndimi zao, wanalamba yale machozi, ndiyo maji yao. Kumbuka, ni wanadamu walizaliwa kama wewe. Waliishi kwenye ulimwengu huu kama unavyoishi. Waliweza kuchezea neema kama unavyochezea. Usifikiri kwamba waliumbwa huko huko. Hapana, walitoka kwenye ulimwengu huu na waliishi Na walitafuta neema nyingi, wengine waliingiza na maji manyumbani mwao ili kuepukana na adha ya maji, lakini wanalamba chozi moja ndiyo maji yao, sababu wameshindwa kutii maagizo ya Mungu. Mungu sio mwanadamu, akinena amenena, akisema amesema. Mungu hajipingi mwenyewe. Akisema ya kwamba kuna mateso, kuna mateso. Na ile sehemu kulikuwa na baridi kali mno, baridi isiyokuwa na maji ndani yake. Maana kuna sehemu nyingine baridi ikiwa kali, ndani yake kunakuwa na manyunyu, ndani yake kunakuwa na umande, lakini ile baridi ni kali na haina hata tone la umande. Mateso yaliyoko huko, na hakuna mauti. Mauti imekamatwa mikononi mwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo akaniuliza, hawa watu na wafahamu? Nikasema siwafahamu. Akanitoa akanipeleka upande mwingine ambako huko ndiko machozi yangu yalikokwenda kuongezeka maradufu. Ndipo machozi yangu yalipokwenda kuongezeka zaidi. Maana huko alikwenda kunionyesha ndugu zangu wa damu, marafiki, majirani waliokwenda kinyume na mpango wa Mungu, waliokwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Mtu wa kwanza kunionyesha alikuwa ni babu yangu upande wa mama. Huyu babu alikuwa ni mwinjilisti. Hata kabla hatujazaliwa yeye alikuwa ni mwinjilisti kwetu huko Makete. Huyu babu alikuwa ni mwinjilisti wa miaka mingi. Nazoea siku zote anaingia kanisani na kutoka. Anasimama anahubiri na huduma zingine zote. Hata siku ya kufa kwake ilikuwa ni siku ya ajabu sana. Watu walifurika, watu walijaa, kwaya zikapokezana, mahubiri yakapokezana. Hata ndugu ukiingia unalia pale, wanakwambia nyamaza, huyu ni mtumishi wa Mungu, tutamuona mbinguni. Imba nyimbo, ametutangulia. Biblia inasema mawazo yenu si mawazo yangu, na njia zenu sio njia zangu. Alizikwa kiheshima, akazikwa kwa utaratibu mno. Wachungaji walijaa kumzika, maana ni mzee wa miaka mingi kwenye utumishi, lakini kumbe alijulikana mbele za watu. Aliendelea kutumika huku mambo ya madawa yumo. Aliendelea kutumika huku kwenye masengenyo na uongo na vitu vya matambiko yumo. Mungu hachanganyikani. Mungu anajitegemea. Mungu yeye hadhihakiwi. Mpendwa, chochote upandacho ndicho utakachokivuna. Yule babu duniani alikuwa ni mweupe. Nikashangaa amebadilika, amekuwa ni mweusi mno. Analia kwa mateso mno. Nikashikwa na hofu. Nilipoendelea kumtazama, nikashikwa na hofu mno. Naye akaendelea kulia kwa uchungu mno. Maana tumezoezwa duniani. Watu wameingia kwenye utumishi wakifikiria kwamba utumishi ni kazi ya lele mama. Wameingia huko wakajibandika. Ndio maana unasikia kesi za majambazi wengi watumishi. Unasikia kesi za uzinzi wengi watumishi. Kesi nyingi zimejaa. Watu wanafikiri utaingia mbinguni kwa ajili ya utumishi. Nakwambia leo, hata kama wewe ni askofu, pasipo kuokoka na kukaa na Yesu kikamilifu ndani yako, isahau mbingu. Mbingu sio mahali pako. Mungu hatishwi na cheo ulicho nacho. Mungu hatishwi na uchungaji ulio nao. Mungu hatishwi na uinjilisti ulio nao. Hata kama ulimwengu wote utakutetemekea, Mungu hatishwi na hilo. Lipo moja tu linalomtisha Mungu, ni utakatifu peke yake. Hicho ndicho kinachomuhonga Mungu. Mungu sio mwanadamu. Watu mmejibeba kwenye utumishi mkajiingiza huko. Oh, ni mtumishi wa Mungu huku ni jambazi, mtumishi wa Mungu huku ni mzinzi, mtumishi wa Mungu huku ni mwizi, mtumishi wa Mungu unajivuna katika hilo. Watu wengi wanawaonya, mnasingizia kwamba msimnyoshee kidole mtumishi wa Mungu mpaka mafuta. Wapaka mafuta hawawi hivyo. Wapaka mafuta wana hofu ya Mungu. Wapaka mafuta wanajua ya kwamba amekuja kutumika, si kutumikiwa. Wapaka mafuta wanakijua kile Mungu alichowaitia, si kama vile unavyokwenda au ulimwengu ulivyo. Na watu tumepigwa na upofu, tunawaogopa wao badala ya kumwogopa Mungu. Iko siku rafiki, iko siku ndugu yangu, hautasimama kwa sababu wewe ulikuwa ni mchungaji. Hutaenda mbinguni kwa sababu wewe ulikuwa ni mwinjilisti. Hutaenda mbinguni kwa sababu wewe ulikuwa ni mhubiri mkubwa. Hapana, hata kama ungelihubiri mataifa yakakujua, bila kukaa na Yesu kisawasawa kwenye utakatifu, sahau.
Nilipoendelea nikaomba nimuulize yule mtu aliyekuwa akinitembeza, nikasema ninaomba niulize. Akaniambia uliza. Nikasema mbona huyu alipokuwa duniani alikuwa ni mwinjilisti, na tumeambiwa ya kwamba mtu anayetumika kwenye kazi yako anakwenda mbinguni moja kwa moja, mbona huyu ninamkuta huku? Akaniambia ya kwamba Nyisaki, ni kweli huyu alichaguliwa kwa kazi ya Mungu, ni kweli aliitwa ili amtumikie Mungu, ni kweli aliitwa ili afanye kazi ya Mungu, lakini yeye alifikiria kwamba ni sawasawa na kazi ya mshahara ya kufanya ili alipwe, ahubiri kitu ambacho hakimo moyoni mwake, aseme kitu ambacho hakifanyi yeye, afanye azungumza ili kusudi alipwe mshahara. Hamujasoma katika Biblia ya kwamba tangu ubatizo wa Yohana Mbatizaji mpaka sasa ufalme wa Mungu anautaka wenye nguvu, hakuna kinyonge wala kidhaifu? Hamjasoma? Nikalia sana. Akaniambia ndio maana mkuta huku. Hakusimama kwenye kazi ya Mungu kama inavyotakiwa. Yeye alifanya kama kazi ya kulipwa. Ndio maana namkuta katika hii sehemu. Mungu sio mwanadamu. Mungu yeye haongwi. Mpendwa, babu yangu alilia kwa uchungu mno. Alilia kwa uchungu mno, akadondoka chini. Alipokuwa amedondoka chini, akaendelea kulia mno kwa uchungu sana, nami nikajisikia huzuni mno. Laiti ningelijua njia ningeliweza kurudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akusaidie rafiki yangu mpendwa. Mungu ajaze kile kilichoko ndani ya moyo wangu akupe kwa lugha ambayo itaeleweka masikioni mwako, kwa lugha itakayoeleweka kwenye ufahamu wako. Ndipo kanionyesha mtu wa pili. Yule mtu wa pili alikuwa ni jirani yetu, ni kaka yangu, ni jirani ambaye tumezaliwa tunawaona, tumezaliwa tunawaheshimu kama kaka zetu na wanatuheshimu kama wadogo wetu, wadogo zao. Amekuwa ni kijana ambaye tumeabudu naye kwenye kanisa miaka mingi, tangu mimi napata ufahamu wa kuabudu tunaye. Alikuwa ni mtu ambaye watu wanaotegemewa na kanisa, watu ambao wako mstari wa mbele, na Mungu alimjalia kipato, alikuwa na fedha nyingi, na ni watu ambao hata kama ugeni utakuja ghafla, wale ni watu waliokwenda yani ni watu wa kipaumbele kabisa kwenda kufuatwa na kuomba fedha, kufuatwa na kuomba michango. Alikuwa hakosi kanisani kila Jumapili, ili mradi yupo. Ukiona hayupo amesafiri, na ukiona yupo, yupo kanisani. Alikuwa ni mwaminifu kwa wanadamu, lakini alikosa uaminifu mbele za Mungu. Unaweza ukawa ni mhudhuriaji mzuri, unaweza ukawa ni mhudhuriaji mzuri sana, ukapoteza dira ya kumtafuta Mungu kwa ajili ya uhudhuriaji wako, ukifikiria kwamba kwa sababu ninajulikana na watu hata Mungu ananijua. Unaweza ukajulikana na watu lakini Mungu asikujue. Unaweza ukatambulikana na watu lakini Mungu asikutambue. Ni bora watu wakashindwa kukuelewa lakini Mungu akakuelewa. Ni bora watu wakukatae lakini Mungu akukubali. Ni bora watu wakuache lakini Mungu akupokee. Tafuta kukubalika na Mungu, sio wanadamu. Ukitafuta kutafutwa na Mungu, kupendwa na Mungu, utakuwa umetafuta kitu cha ajabu maishani mwako ambacho hakipotezi kumbukumbu hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo nikamwona yule kijana, na kabla hajafa alikwenda amelazwa hospitali ya rufaa pale Mbeya. Alipolazwa, alipoona hali yake haielekei ya kupona, alipoona karibu anakufa, hofu ikamuingia. Kumbe anawaza yale aliyokuwa akiyatenda. Akamwambia mama yake, kanitie wachungaji. Wachungaji waliitwa, na nilijua hilo kwa sababu mama yangu alikuwa ni mzee wa kanisa. Kati ya watu waliopewa taarifa, hata mama yangu pia alipewa. Wakaitwa, wakaenda hospitali ya rufaa, wakamuombea, akakaa siku mbili akafa. Nikashangaa pamoja na kuombewa kwake, ninamkuta sehemu ya mangojeo, anasubiri kwenda jehanamu. Ndipo nikaingiwa na hofu. Nikasema samahani, naomba niulize. Akaniambia uliza. Nikasema mbona huyu alivyokuwa duniani aliwaita wachungaji wakamuombea? Na tunajifunza ya kwamba tunaambiwa huko duniani ya kwamba mtu yeyote aliyeita wachungaji wakati karibu anakufa, huyo ana neema. Mbona ninamuona huku huyu? Hatungelikuwa ni wewe ungeliuliza. Kichwa changu hakikuweza kuelewa kama aliombewa karibu anakufa alafu namkuta jehanamu, kuna nini kilichopo? Yule mtu akaniambia, Nyisake, nenda kawaambie ndugu zako duniani. Akaniambia nenda kawaambie ndugu zako duniani. Mtu yeyote aliyejua kwamba kuna neema ya Mungu, mtu yeyote Aliyejua kwamba ukitenda dhambi unamkasirisha Mungu. Mtu yeyote aliyejua ya kwamba Mungu ni mtakatifu hachangamani na dhambi. Kwa ajili ya uzuri wa dunia, kwa ajili ya maua ya dunia na dhambi zinazopendeza zimepakwa mafuta, akawaza akasema, na umri huu na maisha haya nitaachaje dhambi hizi? Ila nikiona nimekaribia kufa ndipo nitakapowaita wachungaji waniombee. Kwangu mtu huyo simpokei. Jinsi ninyi msivyopokea vitu vilivyooza, ndivyo na mimi sivipokei. Japokuwa ninamtoa duniani, lakini sehemu yake ni kwenye mangojeo ya jehanamu. Nililia sana. Watu wengi tumezoea faraja. Hata kama ni mzazi unauguza mtoto au mtoto unauguza mzazi, kama alikuwa ni mpagani, watu wengi tumejifunza eti tunaanza kumshawishi, wewe mama sema basi tutakuitia wachungaji. Hata mara nyingine mgonjwa hasemi, mnaenda kukuita mchungaji muombe. Mpendwa, mbingu haiko hivyo. Mbingu ni toba ya mtu ndani ya moyo. Hofu ya Mungu imekaaje ndani ya moyo? Unamlazimisha hata mtu hasemi, mtu mwenyewe hana uhitaji huo, mnamlazimisha. Yule mtu anakubali kwa sababu amelazimishwa, kaka anamlazimisha, dada anamlazimisha. Hivi mnafikiri mbinguni tunaingia kwa namna hiyo? Mbinguni hawaingii hivyo. Mbinguni ni moyo wa mtu. Namna gani amempenda Mungu, namna gani anamtafuta Mungu. Biblia inasema heri wenye njaa ya haki, maana hao watashibishwa. Hajasema heri wanaolazimishwa. Hakuna hicho mpendwa. Tunajifariji mara nyingi kwamba ana neema, huyu ana neema, huyu ana neema, amemuita mchungaji wakati karibu anakufa. Kumbe ni ninyi mliomlazimisha. Njaa ya haki ndani ya moyo wake haipo. Kiu ya haki ndani ya moyo wake haipo. Eti kwa sababu wewe ni mchungaji unaogopa mtoto wako akizikwa kipagani. Mungu hayuko ipo. Umetengeneza kwa wanadamu, lakini si mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule kijana akainuka, alinitambua huku amechoka mwili wake kwa mateso, amechoka mwili wake kwa maumivu, amechoka mwili wake kwa mahangaiko. Akaniambia, Nyisaki, ninamwomba kamwambie baba, mama na ndugu zangu wasitende dhambi. Yeye alikuwa mzaliwa wa kwanza. Akaniambia, naomba kamwambie wasitende dhambi, japokuwa mimi nimepata bahati mbaya nimeingia huku. Ninaomba kawaambie wao wasije wakafanya makosa wakaingia kwenye hili ziwa. Anawahurumia ndugu zake walioko duniani wanaoweza kumuita Mungu na Mungu akaitika, walio na nafasi ya kutubu na Mungu akasikia. Biblia inayoisoma inasema ya kwamba wokovu ni neema, ni mlango. Biblia inasema mlango wa neema ukifungwa mara moja hautafunguliwa tena. Wajapolia, wajapohangaika, hakuna neema, hakuna wokovu, hakuna msamaha. Msamaha ni duniani. Anasema kawaambie wao, waambie. Lakini cha ajabu walioko duniani wako bize na maisha. Hatukizungumza na mtu, inawezekana hata mnaposikiliza hii kanda watu wengi wamejaza maswali, wanasema itawezekanaje? Huyu ni mwongo. Inawezekana ametafuta kitega uchumi, amesema hivi ili watu apate pesa, anasema hivi ili watu wanunue kanda yake. Mpendwa, ninakueleza kile nilichotumwa. Ninakueleza kile nilichotumwa. Vyovyote utakavyowaza sawa, lakini bora ujumbe umekufikia masikioni mwako. Na wewe mwenyewe iko siku na dakika utakuwa ni shahidi wa haya ninayoyasema kwako. Kama si jehanamu ya moto, ni uzima wa milele. Kama si uzima wa milele, jehanamu ya moto. Hakipingiki. Wako watu waliokuwa majasiri wa kupinga mambo haya. Wako watu waliopinga wakatoa na vitabu vikubwa sana, wakakataa ya kwamba jehanamu haipo, lakini baada ya kufa kwao wako jehanamu. Mungu si mwanadamu. Mungu si mwanadamu. Akasema naomba kawaambie ndugu zangu walioko duniani. Yule mtu aliyekuwa akinitembeza akasema hivi, usiende kuambia. Duniani kuna wachungaji, duniani kuna wainjilisti, duniani kuna waliookoka wanahubiri injili. Wasipowasikia hao, sehemu yao ni katika ziwa la moto liwakalo na kiberiti. Wasipowasikia wanaowahubiria neema duniani, sehemu yao ni katika hili ziwa. Yule kijana akajitupa chini, akaendelea kulia kwa uchungu mno. Akalia kwa uchungu usioelezeka. Nikajisikia maumivu na mateso, in eneo ambalo halina faraja, lile eneo ambalo huwezi ukatulia ukakaa, eneo la mateso. Ndipo akanionyesha mama mwingine tena, mwanamke mmoja alikuwa ni ndugu yetu kwenye ukoo, mama yetu mdogo. Huyu mama mdogo alikuwa ameolewa na mume wake. Baada ya maisha kukorofishana na wakwe zake, katafuta njia mbadala ya kuondoka duniani, kanywa sumu kaondoka duniani akafa.
Kama jinsi watu wengi wanavyofikiri kutatua matatizo ni kufa. Ni bora ukakaa duniani matatizo yako yakatatuliwa duniani kuliko kufikiri ya kwamba eti ukifa utakwenda kutatua matatizo yaliyoko duniani. Matatizo unayokwenda kupambana nayo ni ya milele. Mateso makali kuliko hayo unayoyafikiria wewe. Watu wengi wamejiua eti kwamba niepukane na matatizo. Hivi unajua wewe, Mungu akufungue uelewe kitu gani kilichoko. Unakokwenda ni kugumu kuliko duniani. Unakokwenda ni kubaya kuliko duniani. Lakini ni nani akufunulia haya? Biblia inasema yamefichwa machoni pako. Ibilisi ameuficha ukweli huu. Ibilisi ameuficha ukweli huu kwa watu. Watu wamezoea kufundishana neema, wanapenda kufundishana mahubiri mengi ya kubarikiwa. Sisemi kwamba mafundisho ya kubarikiwa ni mabaya, ni mazuri. Watu wengi wanapenda sana hayo, lakini ukisimama ukizungumza hayo huna wateja. Nikose wateja, niwe nao, nitazungumza kile ambacho Mungu amenituma. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo naye nilivyoendelea kumuona, nikamkuta katika mateso mengi mno, analia kwa uchungu mno, analia kwa mateso yasiyoelezeka. Kaenda upande mwingine, kamkuta mume wake. Kumbe siku ile mimi ninakwenda kumuona rafiki yetu yule aliyeugua, ambako ndiko nilikochukuliwa, tulipishana na gari. Hili gari limempakia, wanasema limempakia mtu fulani. Baada ya mateso kuona mke wake amekufa, alimpenda sana. Sasa akaona hawezi kuishi bila mke wake, naye kaingia ndani kachukua sumu akanywa, akifikiria kwamba ni mwisho wa matatizo. Kumbe anajiongezea matatizo. Tunapokwenda kumuona yule rafiki yetu, tulipishana na gari kwamba hili gari limempakia mtu fulani, anakimbiza hospitali rufaa, ila bado hajafa, ni mahututi sana. Lakini nikashangaa, ninakwenda kupelekwa sehemu ya mangojeo, yule kijana pia ninamuona ambaye alikuwa mahututi anakimbizwa rufaa, amebadilika, sura amekuwa ni mweusi, ulimi umemtoka kama wengine, analia, unafikiri amekaa zaidi ya miaka 1000. Lakini ni siku hiyo hiyo tumepishana. Yeye alikuwa anaenda hospitali, mimi ninachukuliwa kupelekwa huko. Amebadilika mno. Nikauliza, nikasema samani, naomba niulize. Akasema uliza. Nikasema mbona huyu nilipokuwa nyumbani alikuwa ni mgonjwa sana, alikuwa ni mahututi, alikuwa hajafa. Mbona sasa ninamuona huku na amebadilika kama amekaa zaidi ya miaka mingi sana, amebadilika yuko kama wenzie, ni kwa nini? Akaniambia ya kwamba Nyisaki, mtu yeyote anapokata roho duniani, ile dakika anapohesabiwa kwamba sasa ni marehemu, ile dakika anapohesabiwa kwamba sasa amekwisha kufa, huko amekwisha kuwa ni mwenyeji. Kama ni mateso ameyashiriki, na kama ni uzima ameushiriki. Unapomuona huyu amefika muda si mrefu, lakini tabu na adha iliyoko huku imembadilisha ghafla na kuwa kama wale wengine. Mara nyingi nimeenda kwenye misiba nikasikia watu wengi, mtu akiendelea kulia anasema usilie, unajua bado anatembea, oh machozi yako yanamzuia, oh bado kule ni mbali sana. Aliyekwambia hayo ni nani? Oh ni mbali sana, unalia bado hajafika, oh sijui saizi ni jioni anaanza kutembea. Aliyewaambia hayo ni nani? Nakwambia ni kufumba na kufumbua. Unapoondoka duniani ni kufumba na kufumbua. Unashangaa uko kwenye kiti cha enzi, unaulizwa ulifanya nini duniani. Watu tumelizika na vielimu vya kidunia vya kijinga visivyokuwa na maana, visivyokuwa na msingi na msimamo. Oh, anatembea machozi yako yanamzuia. Ni kufumba na kufumbua. Uko kwenye hukumu, ulishahukumiwa na umepelekwa eneo unaostahili kwenda. Na kama ni mateso umeyashiriki kisawa sawa. Nikamsikitikia yule kijana nikasema kama angelijua, kama angelitambua ya kwamba anakokwenda ni wapi, anakokimbilia, anakoenda ni eneo gani, asingelichukua uamuzi alionao, asingelichukua uamuzi alioufanya. Lakini nani amwambie? Nani amueleze? Nani akueleze rafiki ya kwamba unakokimbilia ni hatari, ya kwamba unakokwenda ni hatari? Hebu mtafute Mungu rafiki yangu, tafuta Mungu mpendwa, tafuta Mungu ndugu yangu. Unakoelekea si ndiko. Tafuta toba, tubu ukiwa duniani. Mungu ni mwenye neema. Ipokuwa katika hilo eneo, akaendelea kunionyesha watu wengi sana, marafiki zangu, ndugu zangu, wengine tuliosoma shule pamoja, wengine ambao tumepata mafundisho kanisani pamoja, tumepata vipaimara pamoja. Mpendwa, Wako jehanamu wanasubiri mateso. Na kama watu wangelijua ukweli huu, laiti watu wangelielewa, kama Mungu siku moja angelikufunulia hiki ninachokusema akakufunulia mwenyewe utaelewa. Lakini leo inawezekana ukasema haiwezekani bwana, watu sasa hivi wanatafuta uchumi. Mpendwa, jaribu na wewe utafute uchumi kwa namna hii. Ninakueleza kile nilichotumwa kwako. Ukitaka kukataa ni wewe. Asante Mungu ya kwamba unanisikiliza. Kunisikiliza tu umenitulia mzigo mkubwa. Na ninazidi kuendelea kuzungumza kwa wengine ya kwamba asante Mungu, ya kwamba hata wakatae, wasikatae, mimi nimepeleka ujumbe niliotumwa na Mungu alionituma kwako. Nilipozungumza hivyo, niliponionyesha hao, akanitoa akaniambia, Nyisake, umeona kwa macho yako na kwa masikio yako umesikia, nenda duniani kawaambie ndugu zako. Nikashangaa nimerudishwa. Sitaki kukwambia ni kitu gani ambacho kilitokea pale nyumbani, lakini nakueleza kile ambacho nimetumwa kwako, maana hata nikikueleza hayo huwezi kusadiki. Biblia imesema ya kwamba hata wakitoka kuzimu mitume na manabii huwezi kuamini. Ni neema tu ya Mungu ishuke juu yako uweze kuyaelewa haya ninayoyasema kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nikarudi. Niliporudi nikawaambia ndugu zangu, nikaenda kwenye mkutano nikawashuhudia mambo niliyoyaona. Baada ya kuwashuhudia kwenye mkutano, tukarudi tena kwenye chumba chetu cha maombi.
Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, asante sana kwa kufuatilia simulizi hiyo sehemu ya kwanza, ambapo umepitishwa kusikiliza jinsi ambavyo jehanamu ilivyo na kuzimu ambako ndiko mangojeo wapo wale ambao walimkataa Yesu Kristo na kuendelea kutenda maovu, sasa wakafa katika dhambi, wakaondoka katika maisha haya ya mwili hapa duniani, wapo kule wanaendelea kuteseka. Je, wewe umilele wako ni upi? Umechagua kwenda kuteseka na shetani milele na milele ama kwenda kufurahi na Bwana wetu Yesu Kristo? Jibu nalo hapo. Unao uhuru hivi sasa, wakati ungali hai, kubadilisha mwenendo wa maisha yako ya umilele. Sasa basi, karibu upate kusikiliza sehemu ya pili ya shuhuda hii. Mwandaaji ni mimi Isaya Chamsa. Msimuliaji wa shuhuda hii ni Nyisaki Chaula ambaye anaishi jijini Mbeya, maeneo ya Uyole. Basi karibu sana, mimi naitwa Isaya Chamsa, sehemu ya pili inafuata.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Chamsa TV, tafadhali bofya neno subscribe na gonga alama ya kengele ili kupata habari na matukio mbalimbali yanayotokea kila juma. Chamsa TV daima.